أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول ربنا في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم. صدق الله العلي العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Muhammad. Jana katika darsa yetu tulianza mjadala kuhusu hasa suala la mwanamke katika Uislamu, na hasa kutokana na aya tulizozisoma kuhusu Malkia Bilqis, pindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia ulimi wa Hudhud aliposema inni wajadtu imra'atan tamlikuhum, hakika mimi nimemkuta mwanamke anawatawala, wa utiyat min kulli shay, na amepewa kila kitu, walaha arshun adhimun, na ana arshi kubwa. Lakini tukaendelea tukafikia mahala tayari Malkia Bilqis wa Saba amepokea barua kutoka kwa Nabii Suleiman alayhi salam, na akataka ushauri kwa waheshimiwa waliokuwa mbele yake. Tukaona mawazo tofauti tofauti, na hivi ndivyo maulama wanavyoeleza kwamba tabia ya mwanaume na tabia ya mwanamke, maumbile ya mwanaume na maumbile ya mwanamke yanashawishi na kuathiri zile tabia zao. Kwa hivyo wanaume walipotakwa kutoa ushauri walionyesha ubabe kwamba wana nguvu na uwezo, wanaweza kupambana. Lakini mama yule hakuchukua ule ushauri wa kutumia nguvu na mabavu, bali alitaka kutumia njia ya diplomasia isiyokuwa na mapambano. Kwa hivyo swali letu lilikuwa ni kwamba kwa nini Hudhud ashangazwe na kukuta umma ambao unatawaliwa na mwanamke? Sasa pale ndipo tulipoanza utangulizi wetu, lakini leo tumeandaa baadhi ya mambo ambayo kwa mtiririko yanaweza kutoa majibu ya Uislamu kuhusu nafasi ya mwanamke, ikiwemo nafasi ya kutawala. Na taban dharura ya kuyazungumza haya ni kwa sababu dunia na ulimwengu kwa ujumla una mtazamo hasi dhidi ya Uislamu na wanawake. Kwa hivyo hili tuna haja ya kulizungumza katika mazungumzo yetu ya leo. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi maarufu anasema, kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila chenye kuzaliwa huzaliwa katika asli, katika maumbile ya kumtambua Mungu. Fa abawahu yuhawidanihi, basi wazazi wake wawili kile kiumbe humtia katika Uyahudi, au yunasiranihi, au katika unasara, au yumajisanihi, au kuwatia au kumtia yule anayezaliwa katika umajusi. Lakini kila kinachozaliwa kinazaliwa katika fitra. Tukitizama takwimu leo hii duniani zinatuonesha kwamba mwanamke anamiliki 1% tu ya ardhi duniani. Katika ardhi inayomilikiwa Mwanamke ana 1% tu. Lakini vile vile takwimu zinaonyesha kwamba katika wakimbizi wote duniani wanaotoka katika nchi mbalimbali, 80% ya wakimbizi ni wanawake. Vile vile takwimu zinaonyesha kwamba katika nchi maskini au nchi zinazoitwa kuwa zinaendelea, uzalishaji wa chakula, wanawake wanazalisha 80% mpaka 95% ya chakula katika nchi zinazoendelea, katika nchi maskini. Lakini takwimu zinaonyesha vile vile kwamba miaka 100 iliyopita, kuanzia sasa kurudi miaka 100 nyuma, wanawake ambao wamewahi kushika nafasi ya juu ya kisiasa kama wakuu wa nchi kwa nembo yoyote ile, ya waziri mkuu, ya kansela, ya rais, kutokana na katiba za nchi mbalimbali, miaka 100 kurudi nyuma, idadi ya wanawake ambao wameshika nafasi za juu kisiasa wakawa ndio kichwa katika nchi ni wanawake 25 tu. Kwa hivyo ulimwengu unapozungumza haya unajaribu kuonesha kwamba nafasi ya mwanamke si nzuri kisiasa, kiuchumi na kijamii. Lakini vile vile tumejifunza na tumedokeza jana katika nukta moja ambayo ni muhimu sana tuwe nayo makini, kwa sababu tutakwenda nayo katika mazungumzo yetu, kwamba mjadala kuhusu nafasi ya mwanamke katika jamii si mjadala mpya. Ni mjadala ambao tumesema kwamba ulikuwa baina ya wanafalsafa miaka 240 na kabla ya kuzaliwa kwa Kristo, yani BC. Ndio tukaona kwamba Aristotle ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa Plato, yeye aliamini kwamba mwanamke na mwanaume wanatofautiana katika vyote viwili, qualitatively na quantitatively, yani wanatofautiana kimaumbile na kimajukumu. Kwa hivyo yale majukumu na kazi za mwanamke ni tofauti kabisa na kazi za mwanaume. Hivi ndivyo alivyoamini, na tabaan akasema sehemu muafaka ya mwanamke ni nyumbani. Yani kwa mtazamo wa Aristotle, sehemu muafaka ya mwanamke kutekeleza majukumu yake ni nyumbani. Lakini aliamini vile vile kwamba hafai kuingizwa katika mambo ya kisiasa, hafai kutiwa katika mambo ya kisiasa. Bali baadhi wanasema kwamba alifikia mahala kumweka nafasi mwanamke nafasi ya mtumwa aliyewekwa kwa ajili ya kumtumikia mwanaume. Sasa huu ni mtazamo wa Aristotle. Mwalimu wake Plato, kama tulivyosema jana, yeye mtazamo wake ni kwamba mwanaume na mwanamke kuna maeneo wanatofautiana, kuna maeneo wanakutana. Wanatofautiana kimaumbile, yani maumbile yao ni tofauti kibiolojia, na tunaona hali ilivyokuwa. Lakini qualitatively, kimajukumu na wadhifa na utendaji na kuperform mambo, hawana tofauti, wako sawa. Kwa hivyo yeye aliamini kwamba mwanamke inapaswa aelimishwe ili aweze kushiriki katika siasa, anaweza kuwa kiongozi katika siasa. Huu ulikuwa ni mtazamo wa Plato. Hata baadhi ya mafeministi wanaopigania haki za wanawake wanaamini kwamba yeye alikuwa katika wapiganaji wa kwanza katika historia aliyepigania haki za wanawake. Sasa Ufaransa kuna bwana mmoja maarufu ambaye alichangia vile vile mapinduzi ya Ufaransa ya mwaka 1789, anajulikana kwa jina la Jean-Jacques Rousseau. Huyu ni mwanafalsafa wa kisiasa, na huyu alikuwa na mtazamo kuhusu mwanamke, na aliamini kwamba hafai kuingia katika siasa, bali alimnyima haki za kisiasa. Lakini kabla hatujaenda mbele, tuifahamu dunia na suala zima la kumtetea na kumpigania mwanamke.
Kuna watu wanaoitwa ni mafeministi. Dhana ya feminism na mafeminist ni watu wanaopigania haki za kijamii, za kisiasa na za kiuchumi za mwanamke. Hawa huitwa ni mafeminist, na walianza harakati zao rasmi na matumizi rasmi ya neno hili feminism mwaka 1890, na wanahistoria wanagawa harakati zile za kupigania haki za mwanamke katika mafungu matatu, three waves. Si muhimu sana sisi kwenda ndani kujadili hilo, japo Tanzania tunao vyama ambavyo ni vya kifeminist vinavyopigania haki za mwanamke, na taban tuna haja ya kujua kwamba ni haki zipi hizo zinazokusudiwa. Sasa mafeminist wameanza mwaka 1890, lakini tunaona kwamba mwaka 1892 Paris, mji mkuu wa Ufaransa, palikuwa na maandamano makubwa ya wanawake kupigania haki zao za kijamii, kisiasa na kiuchumi, na hii ina maana kwamba hawakupewa haki zao. Taban ni miaka michache iliyopita, ni 100 na mwaka 1960 ambao ni katika ile second wave ya feminist, yani kipindi cha kati cha harakati za mafeminist mwaka 1960, ambao ni juzi tu, wakati nchi nyingi za Afrika zimeshapata uhuru, kulikuwa na maandamano makubwa sana ya wanawake Marekani kupigania haki zao, kwa sababu bado walikuwa wakidhulumiwa. Na tukasema kwamba mwaka 1920 ndio kwa mara ya kwanza mwanamke wa Marekani amepewa haki ya kupiga kura. Uingereza mwaka 1880 kwenda mbele ndio kipindi ambacho mwanamke wa Uingereza alipewa haki ya kumiliki. Anaweza kurithi kwa mumewe, jina lake linaweza likawa rasmi katika mali, anaweza kumiliki nyumba, ardhi na vingine. Na tukasema kwamba ni muhimu sana kufahamu kwamba hao vinara wa kupigania haki za mwanamke ni wageni katika suala zima la kupigania haki za mwanamke. Lakini kwa upande mwingine, mwaka 1975 katika mji mkuu wa Mexico, Mexico City, palifanyika mkutano mkubwa wa kwanza wa kimataifa unaohusu kupigania haki na ukombozi kwa mwanamke. Hii ilikuwa mikutano mikubwa minne. Wa kwanza mwaka 75, 1975 Mexico City. Wa pili ulifanyika Copenhagen, Denmark mwaka 1980, na watatu mwaka 1985 Nairobi, Kenya, na watatu huo wa nne ulifanyika mwaka 1995 Beijing, China. Hii ndio mikutano mikubwa ya kimataifa iliyotangazwa na kuhudhuriwa na wanawake ulimwenguni kote kujadili mambo ya haki za binadamu na hasa mwanamke. Tanzania tuna vyama mbalimbali kama TAMWA, TAULA na kingine kinajulikana kwa jina la TGNP, ambayo ni Tanzania Gender Networking Program, maana yake mtandao wa jinsia Tanzania. Hapa kuna chama cha wanawake waandishi wa habari, chama cha wanawake wanasheria na mtandao wa kupigania mambo ya kijinsia Tanzania, hasa jinsia ya wanawake. Huu ni mukhtasari wa hali halisi ilivyokuwa duniani. Katika malengo ya Millennium kuna mambo ya gender issues, kupigania haki za wanawake vile vile. Na katika Sustainable Development Goals kuanzia mwaka 2016 mpaka 30 kuna vipengele vile vile vinavyohimiza kuhusu haki za mwanamke. Kwa upande wa pili, Uislamu ni mmoja katika watuhumiwa wakubwa katika vikao vyote vya kimataifa. Watuhumiwa Wanaomnyanyasa mwanamke, hawampi haki zake. Na mifano mara nyingi inatolewa kwa nchi mbalimbali, sisemi za Kiislamu bali nasema za Waislamu, kama vile Kuwait ambapo mwanamke bado anapigania haki ya kupiga kura, hajapewa haki ya kuweza kuvote, kupiga kura. Wana mifano mingi kama Saudia ambapo mwanamke bado hajaruhusiwa kuendesha gari, ni marufuku kuendesha gari mwanamke katika nchi ya Saudia. Wana mifano kama Yemen ambapo ndio mfano mkubwa wa masala ya early marriage, ndoa za mapema. Mabinti ambao hawajafikisha miaka 10 kuolewa katika Yemen ni jambo la kawaida. Lakini vile vile kiwango cha elimu kwa wanawake wa Yemen ni cha chini sana kulinganisha na wengine ulimwenguni. Wanatoa mifano ya Afghanistani na hasa chini ya Talibani, namna ambavyo mwanamke kanyimwa elimu, namna ambavyo mwanamke analazimishwa kuvaa burka, ile niqabu, na si niqabu tu, ni burka, kwa maana ya kwamba hata macho vile vile hayatakiwi kuonekana. Lakini vile vile mfano mkubwa wanaotoa ni wa yule binti Malala Yousafzai aliyepigwa risasi kwa sababu ya kushawishi mabinti wa Kiislamu kwenda kusoma katika mashule. Kwa hivyo wanatoa mifano mingi. Katika mifano ni ya Boko Haram, hasa katika Nigeria, na kutekwa kwa mabinti kiasi 200 eti kwa sababu wanakwenda katika shule za kisekula. Wana mifano juu ya kwamba Uislamu unaruhusu mwanamke kupigwa, unamnyima uhuru wa kutoka, lakini zaidi katika hili ambalo tunalijadili pia uhuru wa kutawala, kuwa ni kiongozi, hasa katika nchi za Waislamu. Kwa hivyo haya ni katika mambo ambayo yako mbele yetu, yanajadiliwa, yanazungumzwa, na Waislamu wanakuwa kama ni watuhumiwa wanaohitajia kuwa wajibu. Kuna masala ya ndoa za lazima, kwamba jamii mbalimbali za Kiislamu, binti wa Kiislamu hana khiari ya kusema nimempenda fulani nitaolewa na fulani, bali huelezwa kwamba utaolewa na fulani siku fulani, na mumewe mara nyingine humjua ile siku ya ndoa. Na haya yamo katika jamii zetu, kwa hakika ni mambo yapo kwa baadhi ya jamii zetu. Kwa hivyo hana khiari ya kumchagua mume, wala hana khiari ya kukataa yule mume aliyechaguliwa, bali hana khiari vile vile ya kutamka mahari yake. Na katika jamii zetu pia mahari yake si yake, ni ya wazee, kwa sababu kalelewa, katunzwa, atakiwi yeye aonyeshe kwamba anadai vile vile, bali ni wazazi wanaoamua kiwango na ni wazazi wanaochukua. Haya yanazungumzwa vile vile. Masala ya kufanyiwa tohara mwanamke huzungumzwa vile vile, yakaoneshwa kwamba ni sehemu katika udhalilishaji wa mwanamke ambao unashawishiwa na dini ya Uislamu. Zaidi ya hapo, wengine wamefikia mbali kusema kwamba lile suala la kutoa mahari mwanaume pia ni moja katika vielelezo vya kumdhalilisha mwanamke, kwa sababu maana yake ni kumnunua. Wengine wakasema la, zaidi ya hapo ni kuruhusu maovu mengine yote yatakayofuata. Na ndio utaona miongoni mwa harakati za kifeminist Tanzania ni kupinga kuwepo mahari, kwamba mahari isiwepo kwa sababu inampa kibali mwanaume kumdhalilisha mwanamke. Kwa hivyo haya ni baadhi tu, mengi yanasemwa, lakini kwa kuanza tu kuzungumza, tumewahi kusema katika darasa zetu hizi kwamba kuna tofauti baina ya mila na desturi zetu na Uislamu. Na inapokuwa wasiokuwa Waislamu wanamtizama Muislamu anapofanya vitendo vyake katika jamii fulani, kwa sababu ni Muislamu, wakavitafsiri kwamba ni vitendo vya Kiislamu, hufanya makosa. Kwa hivyo kuna mila za Kipare. Mpare akiingia katika Uislamu anakokota baadhi ya mila zake, anaendelea nazo katika Uislamu. Na wakati mwingine na aya na hadithi zinatafutwa za kujaribu kulindalinda zile mila na desturi.
Vivyo hivyo kwa Waarabu vile vile. Sasa hivi ukizungumza habari ya kwamba kwa nini mwanamke wa Saudia haruhusiwi kuendesha gari, utasomewa aya pengine na hadithi. Sasa tunasema ni mila na desturi kwa sababu gani? Kwa sababu mwanamke wa Yemen wa Kiislamu kwa nini atofautiane na mwanamke wa Tanzania wa Kiislamu? Kwa nini atofautiane na mwanamke wa Saudia wa Kiislamu? Kwa nini atofautiane na mwanamke wa India wa Kiislamu? Hii ina maana kuna kitu zaidi ya Uislamu ambacho ndio kinaleta ushawishi katika tabia hizo. Na ndio maana tukasema siku moja kwamba bado kuna jamii za India za Kiislamu ambazo mwanamke anatoa mahari ili aweze kuolewa, nao ni Waislamu. Sasa hii ina maana ule ushawishi wa mila na desturi umeweza kumshawishi Muislamu yule. Sasa kuna kuchanganya baina ya mila za watu na Uislamu. Kinachotakiwa sisi ni kuzungumzia Uislamu halisi. Kwa hivyo kama mila za Mwarabu katika jambo fulani zinakiuka Uislamu, haifai kusemwa kwamba ni mila za Kiislamu. Sasa turudi katika mazungumzo yetu pale tulipokomea jana. Dunia sasa ina mjadala kama ilivyokuwa katika zama za Wagiriki, kina Plato, Aristotle na wengine. Lakini terminology wanazozitumia ni nature na nature. Wanaozungumza kuhusu nature wanasema kwamba mwanaume na mwanamke wametofautiana kibiolojia, kwa maana kimaumbile, lakini uwezo wa kufanya majukumu uko sawa. Kila ambalo mwanaume anaweza kulifanya, vile vile mwanamke anaweza kulifanya. Tatizo liko wapi? Tatizo ni jamii haijampa mwanamke fursa. Na ndio maana mnasikia lugha ya leo ya kwamba wakiwezeshwa wanaweza, wakipewa fursa wanaweza. Kwa hivyo kila anachokifanya mwanaume kwa kadri ile ile mwanamke anaweza kukifanya, na mara nyingine akaperform vizuri kuliko mwanaume. Huu ndio mtizamo wa nature. Na ndiyo maana katika hilo kuna mjadala baina ya wanabiolojia juu ya heading inayosema biology is destiny. Biology ndio determinant, ndio chenye kutegemewa. Sasa kuna wanaopinga na kuna wanaokubali. Wanaokubali kwamba tofauti za kibiolojia zinashawishi vile vile uwezo wa kutenda, hao ni watu wa nature, sio wa nature. Kwa hivyo maana ya nature ni kuamini maumbile aliyoumbiwa binadamu, mwanaume na mwanamke, yana ushawishi mkubwa katika uwezo wake wa kuperform mambo, kufanya mambo. Sasa hapo ndipo tulipokuwa. Kwa hivyo tukubaliane kwamba huu upepo wote unaovuma hasa wa mafeministi kupigania haki za kijamii, za kisiasa na za kiuchumi za mwanamke ni kwa sababu wanaamini juu ya nature, sio nature. Nature kwa maana ya kwamba jamii ndiyo iliyomnyima mwanamke fursa. Nani anayeamua mwanamke akae ndani, apike, afue, apasi nguo, asafishe nyumba, awe ni mtu wa ndani? Wanasema ni jamii. Nani aliyeamua kwamba mwanaume atoke, aende mbio, alete chochote ili familia ipate riziki? Jamii ndiyo imeamua hivyo. Ikiamua kupindua na kubadilisha, mambo yatakuwa sawa sawa pia. Kwa hivyo hivi ndivyo wanavyosema. Kwa maana hiyo kuna haja ya jamii kubadilika, na huu ndio mwito kwamba jamii ibadilike, iwe na mtazamo sahihi wa kwamba wote wako sawa, wanaweza kufanya majukumu kwa kadri sawa, ila tu kuna tofauti hizo za kibiolojia. Lakini wale wanaosema kwamba maumbile ndiyo kigezo katika majukumu, watu wanacha wanapinga. Ishu hapa ni kusema Uislamu unasema nini? Uislamu hauna neno nature, hauzungumzii nature kwa lafdhi hiyo, lakini Uislamu unazungumzia fitra.
Ndio hadithi ya Mtume inasema kullu mauludin yuladu ala alfitra. Na Mungu anazungumza katika Qur'ani, anasema kwamba yeye amekiumba kila kitu akakipa umbile lake, kisha akakiongoza katika majukumu. Rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Kakipa kila kitu umbile lake, kisha akaongoza, akakiambia kifanye nini. Labda tutoe mfano wa utekelezaji wa aya hii kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoupa utumbo mathalan wa binadamu umbile lile, ni kwa sababu majukumu na kazi ya utumbo yanahitajia utumbo uwe vile, na lau kama usingekuwa vile usingeweza kufanya ile kazi yake. Tunapozungumza kwamba Mungu kakipa kila kitu umbile lake kisha akakiongoza katika jukumu lake, maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoyafanya meno ya nyuma haya magego kuwa ni makubwa na ni mapana, na ya mbele ni membamba, na ya katikati pengine yana ncha kali, ni kwa sababu kila jino lina kazi yake. Angeweza haya meno ya nyuma akayaweka mbele, lakini kwa nini yamepewa umbile lile? Kwa sababu kazi yake inahitajia lile umbile. Haya ya mbele kwa nini yamekuwa na umbile hili? Ni kwa sababu majukumu na kazi ya meno ya mbele yanahitajia yawe vile. Unapozungumzia viungo vyote vya binadamu, na ndio tunazungumza mara nyingine kwamba huu mguu wa binadamu kwa nini una uvungu chini? Kwa nini una umbo hilo? Ni kwa sababu majukumu ya mguu yanahitajia mguu uwe vile. Binadamu ndipo anapoweza kutembea. Sasa kwa mfano huo, tizama viungo vyako vyote. Kwa nini Mungu kavipa umbile hilo, kavipa sura hiyo, kuanzia masikio na hii nyama ya masikio, kope za binadamu, maji maji yaliyokuwa katika jicho la binadamu. Kwa hivyo viungo vyote vya binadamu vimepewa umbile lile kwa sababu ya wadhifa na majukumu ya viungo vile. Mapafu ya binadamu unajua namna yalivyokuwa. Kwa nini yako vile? Kwa sababu yanahitajika yapanuke na yarudi, yapanuke yarudi, kwa sababu ya kazi yake. Sasa Mungu anaposema kakipa kila kitu umbile lake kisha akakiongoza kifanye kwa mujibu wa umbile lake, majukumu yake, ni kwa sababu umbile lina determine kazi, linawajibika. Taban tunafahamu fika kwamba umbile la mwanamke na mwanaume ni tofauti, na tunapozungumzia kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dini yake hii ameiteua kuwa ndiyo dini ya kuendesha maisha ya binadamu, na akaiita kwamba ni dinul fitra, ni dini ya kimaumbile, inakubali maumbile, inakwenda sambamba na maumbile. Tumewahi kutoa mifano mara nyingi hapa kwamba ndiyo maana katika sheria za Kiislamu tunapozungumza kuhusu mtu mzima, vigezo vyetu ni vya kimaumbile, si vigezo vya miaka na umri. Kwa hiyo unapozungumza mtu mzima ni nani, kawaulize shirika la kazi duniani ILO, watakueleza kwa vigezo vya umri. Uliza serikali mbalimbali duniani, ima miaka 18 au 16. Kwa hivyo wanatizama umri katika kudetermine mtu kuwa ni mtu mzima au si mtu mzima. Uislamu unasema nini kuhusu mtu mzima? Ni yule ambaye tayari kuna mabadiliko ya kimaumbile katika mwili wake. Akiwa ni mwanaume, pengine sauti imebadilika, ndevu zimeanza kuota, pengine vile vile anaweza kupata mtoto sasa, lau akiwa na mwanamke. Kwa hivyo kahama katika hatua fulani kimaumbile, kahamia hatua nyingine, sheria ya Kiislamu inamuita kuwa ni mtu mzima. Kwa hivyo maumbile ndiyo yanayosema kwamba huyu ni mtu mzima. Mtoto wa kike hatuwezi, tunaweza kukisia mwaka tu, lakini kigezo kikubwa si mwaka, ni mabadiliko ya kimaumbile. Sasa inawezekana kabisa mtoto aliyekuwa katika sehemu za joto na aliyekuwa katika sehemu za baridi wakapevuka tofauti. Yule aliyekuwa katika sehemu za joto akapevuka mapema zaidi. Na imani ya Kiislamu ni kwamba kukua kwa maumbile kuna athiri kukua kwa akili, na ndio maana anaitwa kuwa ni mtu mzima. Kwa hivyo maumbile ndicho kigezo katika Uislamu, na Uislamu ni dinul fitra, ni dini ya maumbile. Mifano katika mifano ambayo tunatoa mara kwa mara ni kuhusu siku ya Muislamu. Siku mpya inaingia lini? Kiza kikiingia, mwanga ukatoweka, ni mabadiliko ya kimaumbile. Una nafasi ya kusema sasa ukurasa wa mchana umefungwa, pamefunguliwa ukurasa wa usiku. Kwa hivyo pale ndipo Waislamu wanaposema sasa siku mpya imeingia. Kwa hivyo siku ya Idi huingia magharibi, kwa kusema kwamba sasa tayari tumemaliza mwezi wa Ramadhani, tuko katika Idi, na watu sasa hawasomi tena dua ya mwezi wa Ramadhani, watu sasa wanaanza takbira, na zakatul fitr inatakiwa watu waanze kutoa, wakusanye ili nini, kwa sababu tayari muda wake umefika. Sasa tarehe ya Kiislamu inabadilika magharibi kutokana na mabadiliko ya kimaumbile. Lakini ukiniambia saa 6 usiku, saa 6 kasoro dakika 1 na saa 6 na dakika 1 kuna tofauti gani? Ukitizama hivi unaweza ukahisi kwamba ni siku mpya kimaumbile, huwezi kuhisi. Lakini dunia imetutaka tuamini hivyo, na dunia na vyombo vya habari vimetutaka tuamini kwamba mtoto mdogo, mtoto anaweza kuzaa, na sisi tukakubaliana kwamba mtoto anaweza kuzaa, kwamba ikiwa tayari ameweza kuzaa si mtoto. Na madhali si mtoto, msiwakusanye wakiwa sekondari pamoja mkasema hawa ni watoto, mkawaweka wakakaa pamoja wakakusanyika pamoja kwa sababu eti ni watoto. Na tunasema mara nyingi kwamba wanatufundisha kivitendo kwamba wao si watoto, kisha mnasema mimba ya utotoni. Kwa hivyo dawa ni kuchukua hatua kwa kuwazingatia kama watu wazima na kuhakikisha mnaweka mipaka ya kuwatenga, pasitokee lolote lile ambalo linaweza kuleta athari. Dunia leo hii kuwatenga wanaume na wanawake vile vile ni kumdhalilisha mwanamke, kwa sababu tuko katika ulimwengu ambao kuna uhuru wa mambo ya kijinsia vile vile. Na ndio maana mara nyingi tunasema malezi katika nchi zinazoitwa kuwa zimeendelea pia ni magumu, kwa sababu mtoto katika simu za kwanza anazozikremu ni simu ambazo namba za simu anazoweza kupiga kushtaki kama baba amemkera au mama amemkera. Kwa hivyo baba mwenyewe anaogopa kumkemea mtoto kwa sababu dola linataka mtoto awe na uhuru wa ziada. Sasa Uislamu ni dinul fitra, na maana yake ni kwamba tunataka kusema hivi kwa mifano michache hii tulioitoa, na mifano iko mingi ambayo wewe mwenyewe unaifahamu, kwamba alipokuwa mwanamke na mwanaume wanatofautiana kimaumbile, pia majukumu yao yanatofautiana, zile haki zao zinatofautiana. Na Uislamu unasema si suala la mtu kupunjwa haki, ni suala la kutofautiana haki zao. Na Qur'ani yenyewe inathibitisha kwamba kila mmoja ana haki, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'rufi, na wana haki hawa wanawake kama ambavyo wana wajibu. Sasa sisi kama wanavyosema walimwengu vile vile tunaamini kwamba hakuna haki bila wajibu. Sasa mwanamke ana wajibu lakini ana haki vile vile. Mwanaume ana haki lakini vile vile ana wajibu.
Kwa hivyo kama ambavyo wana wajibu, vile vile wana haki, na hakuna haki ambayo haiambatani na wajibu. Yani wewe kuwa mke wako una haki naye katika mambo fulani, anawajibika kwako kwa mambo fulani, lakini yeye hana haki, haiwezekani. Kwa hivyo wakati ambapo anawajibika kwako, maana yake kwako ni haki, na wewe unapaswa kuwajibika kwake ili yeye apate haki vile vile. Na ndio maana Mungu akasema walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf. Kwa hivyo wao vile vile wana haki kama ambavyo wana wajibu. Sasa mwanamume na mwanamke hawajatofautiana kimaumbile tu hivi tunavyoona. Pengine mtu anaweza kudhani tunapozungumza tofauti ya mwanaume na mwanamke kibiolojia tunakusudia hivyo tunavyoviona tu, au kimaumbile kwamba huyu kifua chake kiko tofauti na mwenzake, huyu anaweza kunyonyesha, huyu hawezi kunyonyesha, huyu anaweza kuchukua mimba, huyu hawezi kuchukua mimba, huyu yuko hivi sauti yake na huyu yuko hivi. Lakini wataalamu mbalimbali wanaonesha kwamba zaidi ya hivyo. Kwa mfano, Alex Carey aliandika kitabu maarufu Al-Insanu Dhalika Al-Majhul, binadamu mpaka sasa hivi hajatambulikana, ni yule kiumbe ambaye ni majuhuli. Katika kitabu chake amethibitisha kwamba hata katika cells, chembe chembe zile za uhai, khalaya kwa mwanaume na mwanamke zinatofautiana. Yani zile za mwanaume zina chapa inaonyesha ni za mwanaume, zina alama, na za mwanamke hivyo hivyo. Sasa Mungu akisema katika Qur'ani kwamba amemuumba binadamu fi ahsani taqwimin, katika umbo zuri, mufassiruna hawasemi hichi kinachoonekana tu, wanazungumza kwamba dhahiran wa batinan, ndani na nje, kwa maana ya kwamba mwanamke kaumbwa katika umbo totally tofauti na mwanaume. Vile vile hataki tabia, hataki akili, hataki roho, hataki nafsi. Mwanamke ni kiumbe ambacho kina huruma na upole kuliko mwanaume. Sasa usimtolee mifano ya kwamba mbona makatili sana, wanaua watoto. Tunazungumza suala generally, kiujumla, ni kiumbe ambacho kina sifa ya upole na huruma. Mwanaume huruma na upole wake ni vitu vinavyochelewa kwake sana. Sasa haina maana kwamba Mwenyezi Mungu kamfanya mwanamke kuwa kiumbe chenye huruma zaidi na upole zaidi bila sababu. Ni kwa sababu lile jukumu la mwanamke linahitajia sana upole zaidi na huruma. Tutalizungumza taban, kwa sababu baadhi ya watu ukizungumza kwamba mwanamke ana jukumu kubwa na la msingi nalo mkulea, pia hutizama kwamba ni kumdhalilisha mwanamke, hutizama vile vile ni kumshusha mwanamke. Sasa lile jukumu ni fitra aliyoiweka Mwenyezi Mungu, ni kama vile unavyomuona mtetea na vifaranga vyake, namna ambavyo anavihami na kuonyesha huruma na kupambana kwa ajili ya kuvihifadhi. Sasa huruma na upole ni kwa sababu jukumu lake la msingi linahitajia sifa za sampuli hiyo, na ni muhimu sana kuwa na sifa ya namna hiyo. Na sisi wote tuna mifano tosha ya hali kama hiyo kwa mwanamke, na hasa inapotokea pale nyumbani mtoto ni mgonjwa, kisha wewe umelala na mkeo kitanda kimoja na mna mtoto, mtoto anasumbua kila mara, analia usiku. Wewe mwanaume ukiamka asubuhi ni kuuliza, vipi jana alilala sawa sawa? Na nyinyi mlikuwa kitanda kimoja, lakini yeye yuko tayari akeshe na mwanae, na hii ni hali ya kawaida kwa akina mama. Sasa hatutaki kwenda huko kwanza. Kwa hivyo Uislamu unaamini kwamba ile tofauti ya kimaumbile haihusiani hivi tunavyoviona tu, bali mjengo mzima wa mwanamke uko tofauti na mwanaume. Na ndio tulipoona katika maamuzi Kwamba Bilqis ametaka ushauri kwa waheshimiwa katika majlisi yake. Wakatoa rai kwamba tupambane, tuko tayari sisi kupambana, kwa sababu tabia mwanaume ni kutumia mabavu zaidi. Tuko tayari, tuna misuli ya kutosha, tunaweza kupambana. Lakini yule mwanamke aliporudi akatulia, akaona du, mambo ya kupambana mimi siyawezi. Na hii ni hali ya kawaida kwa hakika. Utaona lugha ya kurudi chini na kuyaacha mambo, kuacha mapambano, ndiyo lugha ya wanawake. Mume na mke wamedhulumiwa, wakavutana sana, suala linafikia twende mahakamani. Mwanamke akifikiria masala ya kusimama mahakamani, kurushiana maneno, kupambana hivi na vile, anaweza kumwambia mume tuache, mwachie tena Mungu, basi tena. Hapendi kuingia akapambana, hupenda kurudi nyuma na kuyaachia mambo. Sasa wale wametoa ushauri wa kupambana, lakini tutaona tutakaporudi katika Qur'ani namna gani yeye alishauri ushauri mwingine. Akatumia njia ya kidiplomasia, akataka atume zawadi kwa Suleimani, amgundue yukoje, adadisi sifa za Suleimani, lakini hatimaye akarudi chini taratibu, hakupambana. Hapa ndipo ambapo imebidi tuzungumze masala haya na kuhusu kushangazwa kwa Hudhud na kuwepo kwa mwanamke anayewatawala. Sasa pengine suala litakuwa ni kwa nini dunia leo hii inasimama kupambana kuhusu haki za mwanamke? Kwa nini vikao mbalimbali duniani vimefanywa kwa ajili hiyo? Gharama mbalimbali, maazimio mbalimbali ya kimataifa yamehusisha kumkomboa mwanamke. Wizara mbalimbali duniani zimetengenezwa. Wizara ya wanaume, kuna wizara ya wanawake na watoto. Kwa nini hizi wizara zinawekwa? Wanasema kwamba ni kwa sababu maendeleo ya jamii hayawezi kupatikana kwa kumtenga mwanamke katika shughuli za maendeleo, shughuli za kisiasa, za kiuchumi na za kijamii kwa ujumla. Kwa hivyo tunataka kumkomboa sio nusu ya binadamu, bali zaidi ya nusu ya binadamu. Manake idadi ya wanawake ni kubwa zaidi ya wanaume. Tunataka kukomboa nusu zaidi ya nusu ya binadamu ili kasi ya maendeleo iwe kubwa zaidi. Sustainable development, maendeleo endelevu hayawezi kupatikana ikiwa nusu au zaidi ya nusu ya binadamu hawajapewa haki za kisiasa, za kiuchumi na za kijamii. Kwa hivyo haya ndio majibu. Lakini kabla hatujaendelea, lazima tukubaliane kwamba maendeleo yenyewe ni yapi? Hayo tunayoyataka kwa kumkomboa mwanamke, kabla hatujazungumza dhana yenyewe ya ukombozi, hicho tunachokipigania ni kipi? Sasa kwa kuwa ile picha na maana ya maendeleo ina ukungu, ni suratun dhabdhabiyan, haiko wazi, sisi hushangilia na kwenda mbio na pengine tukaandamana, lakini la msingi tunapozungumza maendeleo ya binadamu ni kumfanya binadamu awe binadamu, awe na utu, aepuke kuwa na sifa za mnyama. Haya ndio maendeleo ya binadamu, na hili tumelizungumza mara nyingi. Tumezungumza kwamba ikiwa barabara za kisasa za gorofa kama wanavyoziita, hayo ni maendeleo ya barabara, sio maendeleo ya binadamu. Na kama binadamu ameweza kwenda mwezini, hayo ni maendeleo ya binadamu na maendeleo ya sayansi na teknolojia, sio maendeleo ya binadamu. Maendeleo ya binadamu ni yule aliyekwenda mwezini akarudi, akiingia katika jamii tumuone ni binadamu kuliko kuwa ni mnyama. Kaendelea, manake ana utu, si muongo, si mtu mwenye khiana, hawezi kumnyemelea binadamu mwenzake akamkata mkono, hawezi kurusha mabomu ya kemikali mamilioni ya binadamu wakafa. Ana utu na ubinadamu. Hapo tunasema binadamu kaendelea. Ndio kina Rousseau au Riju na wataalamu wengi mbalimbali Wanasema binadamu wa miaka 50 na 100 na zaidi ya 100 kurudi nyuma alikuwa ameendelea zaidi kuliko binadamu wa leo. Binadamu wa leo hajaendelea, bali karudi nyuma sana, bali anaendelea kuwa mnyama zaidi, si katika mavazi yake, si katika utu wake. Kama binadamu wa jana aligundua nguo, tunasema binadamu wa zamani alikuwa akitembea uchi, ndio historia inatufunza hivyo. Allahu aalam, alikuwa uchi, sawa, alikuwa uchi, kisha akaanza kuvaa nguo za magome ya miti na majani, sawa. Kisha baada ya hapo ngozi, akaanza kutengeneza ngozi zikawa ni nguo za. Baada ya hapo tumefikia mpaka leo hii anaweza kuvaa cotton, pamba na nini, nguo za kisasa. Kwa hivyo maana yake kama alikuwa akitembea uchi, ina maana kila anavyojisitiri ndio kila anavyokuwa binadamu zaidi. Sasa kwa nini anapoanza kuvua nguo tena tunasema ni maendeleo? Kwa sababu kishaanza kuvua nguo tena, ameshaanza kutembea uchi tena, pamoja na maendeleo yote ya sayansi na teknolojia. Kwa hivyo kila atakavyojisitiri zaidi ndio kila anavyokuwa binadamu zaidi, na bali ndio kila anavyoendelea zaidi. Kwa hivyo binadamu katika Uislamu aliendelea ni yule hana chuki na watu katika jamii, si mfitini, hana husda, anapenda binadamu wenzake, anaishi na binadamu wenzake vizuri, hata kama ametofautiana nao katika dini. Na ndio Uislamu unafundisha hivyo. Jirani yako ni Mkristo, ana haki za kijirani katika sheria ya Kiislamu. Haki za jirani ni usimkere, usifungue redio ikawa vile, mjulie hali, akiugua mtembelee, akifiwa nenda. Lakini si Muislamu. Mtume kasema na Qur'ani imehimiza, na maulama wanakubaliana kwamba hapakugawanywa wala kutenganishwa baina ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Jirani ana haki za ujirani. Kwa hivyo kila utakavyokuwa na utu, ndio tunasema binadamu huyu kaendelea. Sasa kama hiyo ndiyo maana ya binadamu aliyeendelea, inatakiwa basi ukombozi wa mwanamke uwe maana yake ni kuleta maendeleo. Sasa binadamu ili aendelee hivyo tulivyosema, anatengenezwa wapi? Ni suala la malezi. Na hapa ndipo utakapojua kwamba tusipuuze lile jukumu la msingi kwa mwanamke, kuliona ndogo, ndio maendeleo yenyewe. Ndio tuwahi kutoa mfano wa mwanachuoni mkubwa aliyeingia katika library, akawauliza wanafunzi waliokuwa katika library, mnadhani kwamba vitabu vyote hivi hapa vinazungumzia nini? Kila mmoja akaanza kusema hivi vya geography, hivi vya sharia, hivi vya fiqh, hivi vya nahwu, hivi vya nini. Hata walipomaliza akawaambia vitabu vyote hivi vinasema ya ayyuhal insan kun insanan, kwamba wewe binadamu kuwa binadamu. Uchumi ambao hauna ubinadamu si uchumi. Uchumi ambao mtu analia lakini anapokonywa mali yake eti kwa sababu ya riba, hauna utu, hauna ubinadamu. Na ndio maana Uislamu ukasema hakuna riba, kwa sababu riba ni kutumia fursa ya matatizo ya binadamu wenzako kumnyonya. Kwa hivyo uchumi ambao hauna ubinadamu si uchumi. Siasa ambayo haina utu na ubinadamu si siasa. Utamaduni ambao unamdhalilisha binadamu si utamaduni. Kwa hivyo tunahitajia uchumi ambao unamjenga binadamu, unamfanya awe binadamu zaidi, unaumjenga binadamu awe na utu, atizame wenzake, awajali wenzake. Na hayo ndio maendeleo ya binadamu. Sasa binadamu anapikwa na kufinyangwa wapi mpaka awe binadamu? Wapi, kiwanda gani kinachomtengeneza binadamu aliyoendelea? Zaidi ya familia, zaidi ya mama. Mama ndiyo mwalimu wa kwanza na ndiye mlezi. Kwa hivyo kama kweli tunapigania maendeleo, maendeleo yako hapo. Na tunaposema jukumu la msingi, haina maana tunakataa mengine kwa mwanamke, bali tuna maana kwamba hili jamii ikilikosa hakuna maendeleo.
Na hivi ndivyo tulivyokuwa leo hii. Kwa sababu kwa nini mwanamke alitolewa nje akafanye kazi? Vitabu vinaeleza. Mmoja katika wataalamu wa Kimisri ni marehemu Muhammad Qutb anaeleza katika kitabu chake. Lakini vile vile Said Mujtaba Musa Wilari anaeleza kwamba katika vita kuu ya kwanza na ya pili kilichotokea nini? Wanaume wengi walikufa na vijana wengi walikufa. Said Muhammad Qutb anasema kwamba nguvu kazi za vijana na wanaume milioni 10 zilipotea, imma kwa kufa au kupata ulemavu ambao hawawezi kufanya shughuli za uzalishaji. Zikaanza kampeni sasa za kumtoa mwanamke nyumbani ili aweze kureplace ile nafasi ya wanaume afanye kazi. Kwa hivyo kampeni nyingi za kwamba mwanamke atoke afanye kazi, mabeparo walikuwa wanataka wamnyonye mwanamke, wazalishe zaidi, wakamtoa majumbani, na walipomtoa familia zikafa na zimekufa hasa katika nchi zilizoendelea. Lakini jingine lilowatoa nini? Ni mapinduzi ya viwanda yaloanza Uingereza, kisha miaka 100 baadaye nchi nyingine za Ulaya. Wanaume walikuwa wakigoma, bali wakivunja mashine, wakiandamana, wakitaka haki za ziada. Mabeparo walipofikiria wakaona tu kama ni hivyo sasa tuwatoe watoto majumbani na wanawake ili wafanye kazi. Zikaanza kampeni za kupigania haki za mwanamke na kufanya kazi na ku-earn, yani kupata kipato. Akatolewa. Sasa tufahamu kwamba tunaposherehekea mwanamke kutoka, kuna watu wanaofaidika na mwanamke kutoka, kwa sababu ile labor power ikiwa ni nyingi inakuwa cheap. Kwa hivyo walipotolewa na wakagundua kisaikolojia, kama tunavyosema mara nyingi kwamba wewe una kiwanda chako, ukiweka wanaume peke yao uzalishaji unashuka sana, wachanganye na wanawake kidogo, hata attendance inakuwa. Kuna yule ambaye hatoacha kwenda kazini kwa sababu akienda atakutana na Mariamu na Asha na Adija. Kwa hivyo ita encourage kazi zaidi. Hili wakaligundua, na zaidi ya hapo wakagundua kwamba mwanamke bwana, kumbe ni muhimu sana katika matangazo ya biashara. Zamani walipoanza watu wa Ulaya wakiweka matangazo, watu wakipita tu hakuna anayeona. Walipoanza kuweka mwanamke aliyependeza yuko nusu uchi, watu ika attract ile tension ya watu. Mtu anasimama anamwangalia, kisha anasoma kuhusu sabuni inauzwa. Kwa hivyo wakaona kwamba uzalishaji unakuwa na mali zao zinauzika zaidi. Na ndio leo hii utaona hatuweki reception ila mwanamke, hatuweki kwenye ndege yetu ila mwanamke. Kwa hivyo ukikaa katika ndege wewe, asilimia kubwa ni wanawake, na wamefundishwa, wamekuwa trained. Ukiona wanakuchekea usidhani wamekupenda, bali ndio darasa walizozipata wao, kwamba mchekeeni kila mtu, kwa sababu mkimchekea na yeye atachangamka, atafurahi. Wanajua maradhi ya mwanaume. Sasa wanatumika leo hii kama chombo, kama mashine ya kuongeza uzalishaji na kuongeza kipato. Huo ndio ukweli uliojificha nyuma ya harakati za kupigania haki za mwanamke. Sasa wale waliomtoa nyumbani, familia zimekufa. Sasa hivi Wamarekani wanataka kuiga Waingereza na watu wa Ulaya wanataka kuiga utamaduni wa watu ambao bado wanaishi kienyeji, familia zao zinaishi kienyeji. Sasa hivi kuna kukua kukubwa sana katika nchi kama Marekani kwa kile kinachoitwa single parents, familia ya upande mmoja tu, kwamba mama na watoto tu, baba yuko wapi hajulikani, na mwanamke anaona hivyo ndio sawa. Na utamaduni huu ushaanza kuingia kwetu. Takwimu zinaonyesha kwamba wanawake wengi waliosoma, hatusemi wasisome, imma na wengi ambao ni mashuhuri, imma hawakuwahi kuolewa japo wana watoto, na imma waliolewa wameachika. Sasa hatusemi Uislamu unakataa hilo, na tutaliona kwamba kazi ya msingi ni malezi, kwa sababu malezi maana yake ni kumtengeneza binadamu awe binadamu. Lakini Mengine haya ni Mtume kasema vile vile, talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin wa muslima, lazima wasome na ni wajibu wasome. Tatizo la dunia leo hii limeweka mgongano baina ya elimu na ndoa. Akishaolewa hana tena kusoma, labda awe katika college au university. Kwa hivyo tuhuma anazotuhumia, jamani, nyie mnaoa mapema, watoto wenu hawasomi. Majibu ni kwamba na nyie bwana mmeweka vikwazo kwamba akiolewa mtu hawezi kuendelea kusoma. Hakuna mgongano baina ya vitu viwili hivi, asome bado. Na lau ingekuwa wale mabinti wenye kiherehere na wanaume wangepewa rasmi, kile kiherehere kingekwisha. Anayetaka anapewa, kisha ukishapata ujauzito utapumzika uendelee na masomo. Kuzibaziba hapa na kuziba ufa na nini ndio kosa. Ikiwa njia za halali zipo, watu watumie njia za halali, kisha watu waendelee kusoma. Na hili limetekelezwa katika nchi mbalimbali na limeleta maslahi, na pameonekana kiutafiti yule aliyeolewa kisha akaendelea na masomo yuko serious sana na masomo, hana tena ushawishi wa nje, anakuwa makini na masomo, hawezi kudanganywa tena na chips na wanaume, kwa sababu tayari ameseto. Kwa hiyo tatizo liko hapo. Kwa hivyo Uislamu unaamini kwamba yale maumbile yake yana determine kazi yake kwa kiasi kikubwa sana. Mtu anaweza kusema lakini mbona wanaweza? Mbona tunawaona madereva malori? Mbona tunawaona wanaobeba zege? Tena wengine wanawashinda wanaume. Ni kweli tunawaona namna hiyo, lakini suala ni kwamba na we mwanaume pia unamtaka yule anayebeba zege? Unataka kuoa mwanamke sampuli ile? Kwa sababu mwanamke anapaswa aendelee kuwa mwanamke ili awe kivuto kwa mwanaume. Tunapomfanya ni mwanaume, anakuwa ni nusu mwanamke nusu mwanaume. Mwanaume aendelee kuwa mwanaume, kwa sababu hata wao pia hawapendi kumuona mwanaume ana maumbile kama mwanamke, legelege, mwendo wake, sauti yake. Hakuna mwanamke anayetaka mume wa sampuli hiyo, sababu akikaa anaona kama mwenzake. Sasa kwa hivyo mwanamke lazima aendelee kuwa mwanamke na mwanaume lazima aendelee kuwa mwanaume. Hayo maumbile yamekusudiwa na Mwenyezi Mungu. Kweli anaweza kufanya, lakini ataendelea kubaki kuwa mwanamke yule mwanamke. Hilo ndio tatizo. Tumewahi kutoa mifano mara kadhaa kwamba kahawa, kama wanavyosema, alqahwatu halawatuha fi mararatiha, kahawa utamu wake ni katika uchungu wake. Ili iendelee kuwa kahawa iwe chungu, ndio utamu wa kahawa, sio? Walmar'atu dha'fuha quwwatuha fi dha'fiha, na mwanamke nguvu zake, uwezo wake ni katika ule udhaifu wake, katika ile hali aliyoumbiwa. Na hii haina maana kwamba ni dhaifu, ina maana kwamba maumbile yake ndiyo nguvu tosha aliyokuwa nayo. Na sote tunafahamu kiongozi wa nchi anaweza asifanye kazi sawa sawa kisa nyumbani hapajakaa vizuri. Unaweza ukashindwa kufanya mambo yako sawa sawa kisa nyumbani hapajakaa vizuri. Na mwanamke akiweza kuonyesha mapenzi sawa sawa kwa mumewe na mume akampenda sawa sawa, matakwa yake huwa ni amri kwa mwanaume. Ana nafasi, sio yule wala dhalina amin. Ana nafasi kwamba ikiwa mapenzi ya kweli yapo, anachokisema anachokitaka kitafanywa na mumewe tabaan, na mume akitaka analolitaka litafanywa na mkewe. Kwa hivyo huo ndio Uislamu namna ulivyokuwa. Arrijalu qawwamuna ala nisai, baadhi wamefasiri kwamba suala si nyumbani tu. Mungu aliposema arrijalu alikusudia wanaume kwa ujumla, sawa sawa ni mume au si mume. Mambo ya utawala, maamuzi yanahitajia mtu ambaye kauli yake ni madhubuti, harejei nyuma, hatawaliwi na kitu kinachoitwa atifa. Upole na huruma havimtawali. Akitoa maamuzi ni sawa sawa, harudi nyuma. Mwanamke anatawaliwa na upole zaidi, Anaweza kutoa maamuzi kwa kutawaliwa na upole wake, kwa sababu ana upole zaidi. Sasa upole ni kasoro? La, upole ni sifa muhimu inahitajika. Na ndio maana tunasema kwamba mwanaume na mwanamke wana play role moja, inaitwa complementary role, manake ad-dauru at-takamuli, kila mmoja anamkamilisha mwenzake. Wanaokamilishana maana yake ni kila mmoja ana nusu, huyu ana 50 na huyu ana 50. Kuna sifa ambazo mwanamke anazo mwanaume hana, nazo ni kuwa, ni nguvu, na kuna sifa ambazo mwanaume anazo mwanamke hana. Sasa wanapoishi pamoja wanaambukizana, wanasaidiana, wanakamilishana katika maisha, na hivi ndivyo Mungu alivyokusudia. Sasa huyu mwanamke kuna wakati katika Uislamu ni wajibu atoke, si swala la khiari. Kwa mfano leo hii inapofikia mahala kwamba wanawake asilimia kubwa wanazalishwa na wanaume, ni wajibu kifai kwa wanawake wa Kiislamu watoke wasome medicine, wasome mambo ya tiba na udaktari, na waweze kuzalisha wanawake wenzao. Hii ni wajibu Kiislamu. Kwa hivyo mke wa shekhe, mke wa ustadhi, mke wa imamu, wote ambao wanahimiza sitara, ikifikia kujifungua anaenda kuzalishwa na mwanaume. Sasa ile sitara iko wapi? Kwa hivyo ni wajibu kuanzia katika kila familia kuhakikisha tumewasukuma watoto hasa wa kike wakasome mambo ya udaktari waweze kuzalisha wanawake wenzao. Sasa hapa si suala la khiari Kiislamu, ni suala la wajibu, si suala la kwamba kazuiwa. La, yale majukumu mengine yanatakiwa yazingatie jukumu la msingi, familia isife kwa sababu ya kumtoa mwanamke, ibaki hai, iwe imara, aweze kutengenezwa mwanamke ambaye binadamu, ambapo ndio lengo kuu la malezi, kwamba binadamu awe ni binadamu. Tuna mengi ya kujadili, lakini muda wetu hauruhusu. Tutakomea hapa, pengine tutaishia katika maswali, katika mambo ambayo hatukuyaeleza. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.